Mengine kwa haraka haraka, Frosinone suluhu bin suluhu na Torino, Monza bao 1, Genoa bila, Salernitana 1, Bologna mabao 2, na kando uliyoiona hapo ni AS Roma 1-1 dhidi ya Fiorentina. Inter Milan wapo kidedea, jumla alama 38, alama 2 mbele ya Juventus. AC Milan wapo katika nafasi ya tatu, alama 29. Kwa hivyo kwa sasa ligi ya Italia farasi ni wawili. Hivi ndivyo mambo yalivyo katika ukurasa huu wa kwanza, timu tano bora. Tuendelee mbele. Timu 10 bora tuangalie mambo yakoje. Napoli mabingwa washikilizi, mambo si mazuri, wapo katika nafasi ya sita. Fiorentina, Atalanta, Monza, Lazio wanafunga udhia timu 10 bora ligi hii ya Serie A. Tuangalie nani 11. 11 ni Torino, alafu Frosinone, Lecce, Sassuolo na Genoa wapo katika nafasi ya 15, jumla alama 15 sawia na Sassuolo. Nano na kudulia macho shoka la mchujo Salernitana, Cagliari, Verona, Empoli, hata huyu Udinese mambo si mazuri. Hizi timu zote zinakodolea macho shoka la mchujo. Tuangalie michuano leo, kuna mechi mbili nafikiri za Italia hivi kama sijakosea. Haya, Ujerumani, ligi ya Bundesliga ya Ujerumani inaongozwa na Bayer Leverkusen, Bayern Munich baada ya kutua kitanzi mabao 5-1 kama sijakosea, wapo katika nafasi ya pili. Kumbuka kwamba hawa ndio mabingwa washikilizi. Stuttgart nafasi ya tatu, RB Leipzig 4, Borussia Dortmund wanafunga udhia timu tano bora ligi ya Bundesliga, ligi ya Ujerumani. Hoffenheim 6, Eintracht Frankfurt 7, SC Freiburg 8, SC Augsburg 9, alafu Borussia Mönchengladbach wapo katika nafasi ya 10. Wolfsburg jumla alama 16 baada ya mechi 14, ametoa ushindi mara 5, kupoteza 8 na kutoka sare mara moja, ako katika nafasi ya 11. Werder Bremen 12, FC Heidenheim nguvu mpya hii wapo katika nafasi ya 13, Bochum 14, 1 FC Union Berlin wapo katika nafasi ya 15, jumla ya alama 10. Alafu hao ndio watakodolea macho shoka la mchujo. SV Darmstadt, Mainz na FC Cologne. Mambo si mazuri, wote wana jumla, huyu ana jumla alama 9 wawili, alafu FC Cologne wapo katika nafasi ya 16 wana jumla ya alama 10 pekee. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Nipe muda wako hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni wako Hassan Juma.